Habari gani mwanamichezo popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo ambazo zinaendelea kuhappen na kutenda katika mitandao ya kijamii. Si kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupa kile unachostahili mwanafamilia wa HNT Media. Bana, kunako klabu Young Africans kumekuwepo na taarifa ambayo klabu hiyo imetoa taarifa juu ya usajili wa mchezaji mpya ambaye anatakiwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Klabu ya Young Africans imeaga mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini Chapu, kocha wa timu hiyo Sead Ramovic, ameanza mazungumzo na ameanza kusaka kikosi kipya ambacho atakuja kusimama nacho katika msimu ujao, akianza kupigia hesabu beki mpya wa Kaizer Chiefs Siphiwe Given Msimango mwenye miaka 28 ili kujitengenezea ukuta imara katika msimu ujao. Bana, kabla hatujafika mbali, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video kwa hiyo ambaye huja subscribe. Lakini kama ndo unajiunga nasi, basi nikwambie hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo kila siku. Lakini nikwambie pia umeshapitwa na taarifa nyingi ambazo zinaendelea kuijia hapo kila siku, kila wakati mara tu zinapo happen. Sasa cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini utafuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo, utaibonyeza. Kwa kufanya hivyo pia kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa simu yako mara tu baada tunapokuwa tunakuletea habari katika update hizi na katika TV yako pendwa ya HNT Media ambayo inakuletea taarifa za michezo wakati wote. Taarifa zinasema kuwa Sead Ramovic ameanza mazungumzo na beki huyo ambaye amekubaliana kuungana na Yanga mwishoni mwa msimu huu, ambapo sasa hatua hiyo amewachia mabosi wa timu hiyo ya Young Africans. Ndani ya Kaizer Chiefs mambo hayamwendei vizuri Msimango baada ya Nabi kutoonyesha kumwamini beki huyo na kuwatumia mabeki wengine raia wa Angola Inako na pamoja na mchezaji mzawa Rushine Doret ambao Nabi ameonyesha kuamini mabeki hao. Ikumbuke kwamba katika mechi 12 ambazo amecheza za mashindano yote alizocheza Kaizer Chiefs msimu huu, basi nikwambie tu kwamba mchezaji huyu ameanza katika mechi tatu tu kati ya mechi 12 ambazo Kaizer Chiefs amecheza. Ni vile ambavyo inaonekana kwamba Nabi hamwamini beki huyu na mara nyingi amekuwa akitokea sabu. Hata hivyo, Yanga endapo itakuwa inamtaka Msimango, basi inahitaji kumnunua kwa sababu Kaizer Chiefs bado wana mkataba naye. Yani mwishoni mwa msimu huu atakuwa amebakisha mwaka moja katika kipengele cha mkataba wake. Kwa hiyo kama Young Africans watahitaji kumnunua mchezaji huyu, ni dhahiri shahiri kwamba wanahitaji kuvunja mkataba. Tofauti na hivyo basi wanahitaji kutoa kitita kirefu cha fedha kama jinsi ambavyo inaelezwa. Bana, Jumamosi ya tarehe 25 Yanga itaanza kampeni ya kutetea taji la kombe la shirikisho la CRDB Federation kwa msimu wa 4 mfululizo kwa kumenyana na Copco FC katika mchezo wa raundi ya pili utakaopigwa uwanja wa KMC Complex. Yanga inarejea mazoezini ili kujiandaa na mchezo huu ambapo huenda kocha Sead Ramovic akatumia kikosi tofauti na kile kilichozoeleka, ikiwapa mapumziko wachezaji waliotumika zaidi katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara na mechi za Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Lakini pia itakuwa nafasi kubwa kwa mashabiki wa Yanga kuwashuhudia nyota wao wapya waliosajiliwa dirisha dogo la usajili Patrick Israel Mwenda na pamoja na Jonathan Ikangalombo. Tangu wasajiliwe wachezaji hao hawajaonekana kutumika katika mechi yoyote. Basi hapa itakuwa ni mechi yao rasmi ambao watatumikia wachezaji hawa. Bila shaka Ikangalombo yuko tayari kuonyesha thamani yake na kuashiria ubora wake uliomfanya kusajiliwa katika kikosi cha Young Africans msimu huu wa dirisha dogo lililomalizika. Bano, kuna kauli ambayo kwa sasa bado inaleta mvutano kunako vilabu hivi viwili, hasa Simba na Yanga. Bana, kuna taarifa ambazo jana zimetoka za Simba kuomba uraia wa wachezaji wake, ambapo inatajwa Kuwa Simba wameshatuma barua katika Wizara ya Mambo ya Uhamiaji hasa kuomba kuwaombea uraia wachezaji wake 9. Bana, ngoja nikusomee barua ambayo imeandikwa na klabu ya Simba Sports Club ambayo inadhihirisha kwamba wanahitaji kuombea wachezaji wao uraia, hasa wachezaji wao wa kigeni ambao wanaitumikia klabu ya Simba. Bana, barua ilikuwa imeandikwa hivi: maombi ya uraia wa Tanzania kwa wachezaji wa kigeni wa Simba Sports Club. Husika na kichwa cha habari hapo juu, Simba Sports Club inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara na inayowakilisha nchi ya Tanzania katika mashindano ya CAF Confederation. Kwa mujibu wa kanuni za usajili za TFF, klabu inatakiwa kusajili wachezaji wa kigeni 12 katika msimu mmoja wa ligi. Simba Sports Club ina wachezaji wa kigeni ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya mpira, ushawishi mzuri, uwakilishi mzuri kimataifa. Hata hivyo, wachezaji hao wamekuwa wakikosa nafasi katika nchi zao husika na timu za taifa. Kwa kuzingatia mahitaji ya klabu, mchango wa wachezaji hao, Simba Sports Club imeomba inawaombea wachezaji 9 wa kigeni waweze kupata uraia wa Tanzania ili waweze kufanya kazi kama Watanzania. Sababu ya maombi, wachezaji hao bado ni vijana, wana muda mrefu wa kulitumikia taifa zaidi, kuweza kuwa chachu na ya maendeleo hasa katika mpira wetu wa miguu Tanzania. Lakini barua hii imeandikwa na Murtaza Al Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba. Mara baada sasa ya kuandika barua hiyo na mara baada ya taarifa hizo kuzagaa katika mitandao ya kijamii, Ally Kamwe alionekana na kuja kutoa comment zake, na moja kati ya caption ambayo aliiandika ilikuwa inasomeka hivi: mbona yule rasta wenu alipewa uraia akiwa mvunja kuni tu na hatukuona maandiko mengi kama leo? Ni wivu tu unaowasumbua makolo. Kupenda kukurupuka na uvivu wa kufikiria ndio unawafanya mjidhalilishe kwa kuandika barua ya hovyo uhamiaji kuomba wageni, kuwaombea wageni uraia. Kama mnaomba rejesho la vikoba, punguzeni kiherehere, wenye mamlaka wanajua wanachokifanya. Kama shida yenu ni kutaka kupewa hela ya vibali vya kuishi, pitisheni tu bakuli kama kawaida yenu, na sio kutaka kulazimisha Kitale awe Mtanzania. Nchi yetu haina asili ya kuwa na wachezaji wenye uwalaza. Mkome. Moja kati ya caption ambayo aliiandika Ally Kamwe mara baada ya Simba Sports Club kuandika barua ya kuwaombea uraia wachezaji 9 kama jinsi ambavyo nilivyokusomea barua hiyo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikileta mjadala mkubwa hasa kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na hichi kinachoendelea, na mimi nikasema nikupitishe mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kujua nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans hasa kwa sasa hivi ambapo Young Africans kesho watashuka dimbani kwa Copco FC katika raundi ya pili kombe la shirikisho la CRDB Federation. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa kwa ukaribu kabisa, na mimi nikasema nikupitishe ni hivi hapo. Endelea kuwa pamoja nasi katika updates zijazo ili uwe mwanafamilia wa HNT Media. Hakikisha kwamba una subscribe hapo chini ya video. Bye bye.